Samahani. Nilikuwa mimi natafuta kazi. Sasa nikaelekezwa huku kwamba nikija hapa nitapata kazi. Nimeambiwa hapa nitafyeka fyeka maua maua.
Unatafuta kazi?
Ndio.
Kazi ipo. Kazi ipo. Unaona jumba hili lilivyo kubwa. Eh? Kazi ipo. Sasa sijajua unahitaji kazi gani.
Mimi kazi yoyote naweza kaka, kama hata kupika naweza, kufua, kukatakata maua, yaani kusafisha nyumba nzima naweza.
Nimefurahi sana. Yaani wewe kama vile umeagizwa. Kwa sababu hii nyumba niko peke yangu, niko mpweke. Kwa muonekano wako unaonekana kabisa wewe ni mjanja, wewe ni mchapakazi. Na kazi umepata. Kazi umepata, kazi umepata.
Nashukuru sana.
Sasa mimi sihitaji uwe kama mfanyakazi, nahitaji uwe, yani uwe pati ya familia, tuwe kama ndugu. Nitakulipa kiasi chochote unachokitaka. Sijui unanielewa?
Nitashukuru sana, nitashukuru.
Hautokuwa ukipika, sijui kama kupika tutakuwa tunasaidizana. Sina mtu katika nyumba hii, naishi mwenyewe. Kwa hiyo kama kupika utakuwa unapika na mimi nitakuwa nakusaidia. Kwangu kule kutakuwa kwako. Nadhani kama unaanza kunielewa. Wewe mtu mzima, mtoto wa mjini, mjanja wewe, unajua mambo ya kibaharia. Tutakuwa tukilala pamoja. Sawa.
Hapo sijaelewa kidogo.
Sikiliza. Usione watu wanaishi vizuri. Vijana kama wewe wana magari, wanamiliki majumba makubwa. Kuna kazi mbadala wanafanya. Sasa ambayo hutumii nguvu, unakuwa tu mbadala. Ewa.
Mimi kama hivyo.
Kawaida bwana, kubali bwana.
Sasa mbona sasa unaongea hivyo? Mimi nakuwaje mbadala wa msapu wako, si manini wako? Mimi mambo mimi sitaki bwana. Mimi nimekuja kuomba kazi hapa.
Tulia, tulia mtoto, tulia.
Tulie nini bwana, unaongea vitu vya ajabu bwana. Sasa mambo gani bro? Mimi nimekuja tu kuomba kazi. Vitu vingine mbona kama na vitu vingine sikuelewi unavyoongea. Yaani unakuwa unaongea vitu kama vile sijui unamaanisha nini sasa.
Sasa hapo kumbe umeshaelewa. Umeshaelewa hapo. Hicho ndio ninachokimaanisha.
Kazi gani sasa? Mimi sitaki kazi za hivyo bana. Wewe unaongeaje vitu vya ajabu ajabu bro bana?
Wewe.
Tena. Neno naondoka koma, niache.
Hebu nani, njoo, njoo, njoo.
Sitaki. Sasa wewe mwili wote huo mwili mkubwa hivyo unaongea vitu vya ajabu. Kazi hizo nenda Pemba bana. Wewe vipi bana? Achana mimi bana. Sitaki kazi tena.
Acha ushamba.
Sitaki kazi.
Sasa haya maisha ni magumu sana.
Sasa maisha magumu vipi? Yaani unatoka kazini afu unasema maisha magumu. Maisha magumu kuna nini bwana?
Yaani ni heri yako wewe ambaye umeishia kutongozwa tu. Lakini mimi nimeiba.
Sasa hapo kama umeiba sasa hapo hilo ndio jambo la msingi. Kama umepiga kweli mshiko, umeona? Alafu hawaje kukamata kukupeleka polisi. Na wamekufukuza tu kazi umerudi nyumbani. Hapo sawa, sababu tutakaa chini, unaniambia tu bwana nimepiga kiasi kadhaa. Umeona? Tunapanga mambo mengine yafanyaje? Yanaendelea.
Hujanielewa. Yaani ninachomaanisha kwamba ni bora hata kuiba ningekuwa nimeiba.
Labda ningesema kwamba nije sasa nimevimba na mapesa kwamba naenda kuchekelea sasa niende hata huko ununie huko nikale bata. Lakini sasa hata kuiba pia sijaiba. Yaani wameamua tu kunizushia tu mambo ya ajabu ambayo sijafanya ili waniachishe kazi kwa sababu sio maana mimi nitafaida kati ya yenyewe elfu moja moja. Yaani mimi ninachohisi kuna mtu anatufuatilia kwenye maisha yetu. Kama mkosi fulani hivi kanatuandama. Wewe umekosa kazi. Mimi nimekosa kazi leo. Tutaishije? How come this one?
Sikiliza ndugu yangu, wakati wa kudanganyana umeshapitwa na wakati. Wewe niweke tu chini bwana, sikiliza. Mimi nimepiga 1, 2, 3. Umeona? Tunakaa chini bwana, mimi kiasi hichi nilichopiga tunafanya hiki na hiki na hiki, maisha yanaendelea. Maisha yenyewe magumu. Sasa ukianza kusema oh sijaiba, sijui sijafanya nini, sasa unakufukuzaje kazi kama hujaiba? Wewe usinidanganye, mimi ni ndugu yako. Yaani hapo usinidanganye mimi sasa unadanganya jiwe. Kwa hiyo unakuwa yaani umefanya kitu cha bure. Wewe niambie tu ukweli mwanangu.
Mimi siwezi kukuficha wewe, na hata nikikuficha siwezi kupata faida yoyote. Eh? Kuna faida gani ya kukuficha wakati tunalala njaa? Mimi nafurahi kuona unalala njaa.
Sasa unajua hapo mimi unapochanganya. Hayo unakufukuza tu, hujaiba, hujafanya chochote, unakubali mmefukuzwa kazi, naenda nyumbani ti ti ti, una kweli unatoa miguu yako unakuja nyumbani. Alafu unasema tunapanga nini? Kuna kinachopangwa pasina kuwa na hela? Ah.
Na mimi kitu ninachokifikiria kichwani kwangu, kama kuna mtu ananifuatilia kwenye haya maisha, mimi niko tayari kwenda hata kwa mganga, yani pote ile mbali nimfanye chochote.
Nice, hamna maisha hiyo.
Yaani dawa ni kuroga tu kabisa, kwa sababu kila kitu ninachokifanya ina maana mimi duniani tumekuja, ina maana sisi tumekuja kusindikiza wengine. Sasa wengine tunakuwa tunaona wanatembelea mavoku manini, tunaoshea magari, wana enjoy. Tuna maana Mungu amewaleta wao kwa ajili ya kufurahia, sisi kwa ajili ya kuteseka.
Sasa kama mzembe. Bwana endelea tu mambo yako. Kuzaje kazi kizembe hivi?
Yaani mwanangu, kwa watu ambao tumefikia sasa, nafikiri tunaelekea pabaya sasa. Yaani unauza TV bila hata kunitaarifu. Unanifanyia tu surprise hizo, si ndio? Hivi hapa unajua kabisa kwamba tunaishi watu wawili. Inakuwaje nakuta tu baadhi ya vitu havipo tu, yani immediately pasipo kutegemea. Hivi wewe unafikiri kweli haya maisha ndio watu wanaishi? Eh? TV tulikuwa tumezoea hapa kuangalia michezo, tuna enjoy, tunaangalia comedy, hata kama hatuna pesa. Najua sawa hatuna pesa, lakini tukiangalia hata comedy kidogo akili zinaliwazika. Haya, leo hii umeiuza TV. Umepata faida gani sasa? Unashindwa hata ile kujiongeza tu, labda labda hatuna hela, ngoja nifanye utaratibu mwingine, labda nikachimba hata mtaro. Watu wanazibua vyoo huko mtaani, wengine wanauza mikaa, unakuta amechafuka, lakini anajua akirudi baadaye ataoga, atarudi, atatulia, ataenjoy kwa sababu amepata kitu cha kula. Haya, leo umeuza, ina maana kesho utauza meza, utauza mpaka vyombo.
Sasa hapa ndani tutakula matope sisi au tutakula hiyo TV? Eh? Mimi kufanya hivyo sio kama nimefanya kwa nia mbaya ndugu yangu. Mimi nimechukua majukumu ya kuuza hiyo TV ili tufanye biashara. Sasa haya, unasema tujue ni TV si hivi kwenda vikarudi lawama kibao. Niulize kwanza una nia gani kufanya hivyo? Wewe mbona hujaenda kuchimba hiyo mitaro? Ungeenda basi bana, nimetoka kuchimba mitaro kuna hiki. Mbona wewe hujaenda? Basi ungeenda kuzibua vyoo bana, nimezibua vyoo hivyo kuna hii hela. Mbona hujaenda? Kila siku hapa, mbona jana mpaka tumelala mpaka njaa? Hebu imagine. Wewe unatakiwa bwana uniambie ndugu yangu, wewe umeuza haya, tunafanya nini? Maana mimi yangu ni kufanya biashara tu ndugu yangu. Mimi nimechoka na maisha tunayoishi. Mpaka nachukua jukumu hilo. Kweli nimevumilia, nimechoka. Hamna mtu anayependa kufanya vitu kama hivyo.
Haya, niambie tunafanya biashara gani? Kwa hiyo pesa ambayo umeuza TV, ni biashara gani ambayo unahisi itamaka?
Mimi kitu ambacho nimeplani kufanya biashara ya nguo. Umeona, kwa sababu tukinunua nguo tukiuza, umeona, tutapata faida, maisha yataendelea. Kuliko ni hivi tunavyoishi ndugu yangu.
Are you sure hii biashara itatufanya tupate faida, tu survive?
Biashara ya kutumia mdomo wako siku zote lazima uipambanie kazi hii, mtu anunue, kazi iende. Na faida na hakika tutapata, kwa sababu tunatembea door to door.
Hebu nione.
Hiyo nyeusi hiyo. Poa kwa sababu ya mweupe.
Kweli ni mzuri sana, ila mi sio mpenzi wa sketi, napendelea sana suruali.
Ah, swali hapa zipo.
Jamani. Hapa weka hii mbele.
Na hiyo
Umeona hiyo? Ukivaa hiyo ni hapana, unakuwa kama Miss Tanzania yani ka.
Haki ya Mungu unaongea. Hapana, hebu endelea.
kama Jokate Mwegelo.
Ningekuwa na hizo sifa basi. Hebu chakula nani tuone.
Yes, hizo hapa. Nyingine hii hapa.
Sivagi za hivi za kutoboka, asante.
Hii ndio boyfriend jeans.
Hii Clays jeans au Rihanna.
Crazy.
Au Rihanna jeans.
Geuza geuza tuone. Geuza geuza tuone.
Nyingine hii hapa.
Mimi hapana, hizi za kuchanika waga sivai. Ni
Jamani.
Ah.
shilingi ngapi?
Hizi ipo 15,000 15. Ah, tutampunguzia 10,000 10. 30,000 jumla.
Haina shida. Si mko wote? Shida. Mwe bwana mnatembea na mifuko, maana sina hata mfuko. Basi hizi enga zenu nitawaletea hapa ofisini kwenu.
Ah, usilete.
Wewe chukua.
Nenda nazo we.
Hizo ndio kibaki nazo hizo.
Chukua.
Mwaga mnatembea na mifuko bwana.
Haya.
Haya.
Unajiona kabisa yani una drive lindinga yani. Hivi vitu bana hivi vinaongeza knowledge ujue.
Mimi nakwambia, kwa wewe ulikuwa unagomba bure tu. Umeona? Kwa hivi vitu vyote hivi ingekuwa tuvioni. Kwamba umeuza, sijui umefanya nini? Ni vitu vya kwenda taratibu. Taratibu. Ni vitu vya kawaida. Haya, sasa hivi tumetoka kidogo, kabahati kametokea. Umeona mara mbili mara tatu, yanakuwa mabahati sasa, mabahati yanakuwa mengi sasa.
Habari zenu kaka.
Salama.
Safi.
Mzima eh?
Hello.
Mzima sijui nyie.
Ah, namshukuru Mungu.
Kaka, unadai shilingi ngapi? Haya, nawatakia usiku mwema.
Haya, karibu tena. Mteja wetu. Si. Yaani angejua kama hizi hela ni zake. Sijui angetupokonya, sijui angefanyaje. Babu, ile chombo. Mwanangu mtu. Kama tunasema kama ni Mungu ni fundi, yani hapa ni fundi na nusu baba.
No.
Bwana huyu mtu. Yaani kama una hela hivi vitu huwezi kuona. Kwa sababu yani vinapitaga tu sehemu za huko.
Tunaishia kuwaita shemeji.
Shemeji tu. Yaani unaweza kumuita mama, kumbe umri umemzidi. Sio, unanielewa? Sasa yani mimi kwa maono yangu ya haraka haraka. Umeona yule? Atakiwa kukaa.
Relax kwanza. Tulia kwanza, tupige vitu kwanza. Hatujafikia huko. Au hivi vitu ndio vinatutuma tuone kwamba ni wazuri.
Ah, mwanangu mzuri. Ah, yule mzuri. Ah, yule mzuri. Mimi sikubali. Yule ni mzuri.
Sasa.
Yaani mwanangu bado umelala sasa hivi. Ah. Watu wenzetu bwana, si unajua biashara asubuhi jioni mahesabu.
Haya sasa, nguo za wadada za wadada.
Pata skinny jeans. Pata modo. Keti. Naam.
Habari. Nguo shilingi ngapi?
Hiyo bana shilingi 15,000. Hiyo ni ya kuombea msamaha.
Kwa kweli mimi naona hii.
Hii hapa ni shilingi 5,000. Hiyo ni sketi fupi fupi unatembelea.
Mimi nimependa hii hapa.
Hiyo eh? Safi sana. Jamani. Hii Chenchi.
Keep change kana
Eh?
Ah, jamani. Tuone, unashangaa nini? Kweli eh. Jamani. Usiondoke.
Wewe nafikiri tumeshaanza kugeukana sasa hivi.
Sasa tunageukana au unanigeuka ndugu yangu?
Hiki kitanda si tumekiacha kichafu kichafu hiki. Hakijatandikwa hiki. Tumekurupuka tu. Wewe kwa hiyo umenitoroka ukaja na demu wako. Sasa nimeshaelewa. Kwa sababu haiwezekani, angalia. Wewe unatandika, unaweza kutandika hivyo mwanaume. Ni demu huyu.
Unajua unaongea lakini mimi nashukuru kwa sababu umeshaanza kuwa msafi kwa staili hii. Unajua yaani tukiwa hivi inakuwa safi kabisa. Mimi nitakuwa nikirudi napiga tu usingizi. Hapa sasa hivi nikirudi nalala tu. Unajua mlalo wako kideli. Yaani ukiwa kitanda kimetandikwa vizuri anaanza na Hapo kitanda kiko smart. Nalala hivi.
Tunageukana siku hizi eh?
Angeukana umepanga vitu vizuri. Safi. Mimi ndo nilale moja kwa moja. Kila siku ufanya hivi sasa. Sema nini? I said to I. Sababu tukatukorofishe turudi zetu. Au unasemaje?
Yeah, fresh. Fresh.
Dongo hapa. Mambo meusi.
Sasa tunakorofisha nini?
Dongo tu. Dagaa tunakaanga kaanga tu basi.
Yaani kila siku wangu dagaa sitaota tumboni. Kinywa maji unakuwa unasikia wanaongelea dagaa.
Naona.
Maisha ya mjini bwana.
Tuna siku ile ulipita pale pale. Hauja tuona sisi tulikuwa tunakunywa kando ya mlango. Nikakuangalia. Yaani moyo wangu pale pale ulibadilika sana juu yako. Na sikutarajia kwamba ipo siku tena tutakuja kuonana. Umeona? Cha kushukuru Mungu tumekutana tena leo, mimi na wewe tuko hapa kwenye meza moja. Sio, unanielewa? Umeona? Kwa hiyo yani labda nisizunguke sana, ningependa ninyooke moja kwa moja. Mimi ningependa unikaribishe ndani ya moyo wako. Yaani mimi ni mgeni, nagonga hodi ndani ya moyo wako. Please, nakuomba. Naomba nikaribishe ndani ya moyo wako Doreen. Niko straight, sipindi pindi kwenye mahusiano.
Hapa unakuja kiupole, yani saizi unaongea kiupole, unanilagai lagai, lakini ukishapata kile ambacho utakuwa umekilenga, ukishakipata hivi tena lazima utaondoka. Yaani 100% wanaume 75 wako hivyo, 75%.
No, unasikia Doreen? Wanaume wa hivyo hapo, umeona? Lakini sidhani mimi kama niko kwenye hilo group. Unajua wanaume tuko magrupu mawili, japo mwanaume yote huwa tunafananaga. Tuko kwenye magrupu mawili. Kuna ukweli na waongo. Sasa ukiweka kwenye wale waongo 100, mimi sipo. Ukija kuweka kwenye wakweli 100, mimi namba 1. Si umenielewa? Yaani mimi ni mkweli moja kwa moja. Mimi sihitaji kukaa na wewe mbali kabisa. Nahitaji nikae nawe karibu zaidi, karibu na wafikiria. Unaona? Nimeenjoy sana pia ulivyoitikia wito. Kwa sababu kuja gundua kwamba ni mwanamke ambaye hata tukiwa ndani tunaishi utakuwa unanisikiliza. Unaona? Sina nia mbaya na wewe. Nahitaji kuishi na wewe moja kwa moja. Si umenielewa? Tufanye kitu kimoja. Mimi najua mapenzi yakianza mwanzo na inapofika katikati huwa ni mawasiliano mazuri. Sasa wewe tufanye kitu kimoja. Naomba kwanza andika namba yako hapa kwenye simu yangu. Umeona? Alafu tukiwa tunaendelea kuwasiliana ndio utajua ukweli wangu ulipo. Sasa hivi najua siwezi kupasua moyo wangu nikakupa ukasema ah, angalia ukweli, pia hautaamini. Ila ipo siku utaamini. Andika namba yako hapa. Alafu vitu vingine vitaendelea. Wewe niamini.
Vipi? Sasa unaandika nini namba yako kwenye simu yangu? Ya, umenitoa kule barabarani, umenileta hapa. Alafu ndo unaanza kumana namba kwenye simu. Mara mtakuja mfe. Sasa wewe mimi umenijua leo, yani tunaanza kutongozana. Unaniamini vipi mimi? Unajua kuna vitu vingine nitakuwa mfikirie. Utakuja ufe we dada. Yaani hapo unavyoniona mimi hapa, mimi naumwa. Yaani tayari mimi ni mgonjwa. Sasa hapo ni nami ningekuwa mjinga mjinga kama wewe na kurupuka. Stari nishakuua. Nikishakuua wewe na wewe unaenda kuua watu wangapi huko? Mwe mnafikiria wakati mwingine.
We kaka vipi? Wewe kaka mwendawazimu eh?
Sasa itakuwa mwendawazimu mimi au wewe? Wewe ndio mwendawazimu. Utakuja kufa.
Hebu nenda nitolee mabala yako kaka wengine jamani.
Barabarani.
Kama hana akili.
Yaani surprise ya leo.
Oya. Acha utani ujue.
Mwanangu, hii ya leo tamu.
Acha basi mwanangu, unajua tusitaniane. Wewe mwanangu, kama umeamua kuoa wewe oa tu. Kwa sababu mimi kabisa ni unanichanganya ujue. Tafadhali sana. Lakini umefanya jambo jema. Na maji ya special.
Sasa subiri. Wewe si unanitega? Unanitega mpaka maji. Na kunyoosha. Na kunyoosha bro.
Mwanangu, tutambulishane basi. Unajua sio vizuri.
Nikunawishe au unaona mwenyewe?
Mashemeji kapika fresh tu.
Shemeji. Sababu wewe hivi vitu wewe si unajua.
Sasa vyombo ukatoa wapi? Ama kwao wametoa?
Wewe nitege tu, mimi nakula shauri yako.
Mwanangu napendelea sana hii mboga.
Mlembe.
Kanipatia sana. Ai, shemeji fundi sana. Shemeji.
Amepika. Kitamu kweli kweli. Unanitolea macho, mimi nakula. Unaniwekea chakula. Usio unanitega na vitu kama hivi. Yaani mimi kwenye upande wa msosi sinaga masiara. Wewe ukinitega umeweka msosi.
Chakula kitamu wewe kwako.
Hi? Kitamu. Sasa si mkeo anajua kupika, shemeji wewe.
Wewe usikii chumvi.
Hivi ni yake. Siachi.
Chumvi yote hii ndugu yangu. Ah, tusikomoane. Ah.
Yaani hata useme chumvi yote, siachi. Shemeji anajua kupika. Hivi huyu jamaa atakuwa na mwanamke afa ananificha. Sasa kwa nini asiniambie? Lakini cha ajabu sijawahi kumuona mwanamke hata siku moja. Lakini mwanamke wake anaonekana atakuwa yuko smart sana. Maana nikija maana kunanukia. Yaani kunanukia marashi yale hatari. Mara kitanda kimetandikwa vizuri. Msosi anajua kupika kama mwanamke wa Kitanga.
Sasa kama ni shemeji sangeniambia tu. Kwani mimi na shida gani? Aniambie tu ili nijue kabisa kwamba tuko na shemeji anatupikia, lakini sio kwa surprise hizi. Mara nikute panatandikwa, mara nikutane na misosi, yani sielewi kabisa, sielewi kiukweli. Mawazo yanazidi kuongezeka. Yaani nashindwa kuelewa kiukweli.
Yeye angeniambia tu mimi sina shida. Mbona sina tatizo lolote, lakini nashangaa ananificha. Haniambii. Yaani sielewi surprise za kila siku, sielewi. Kuna kitu gani? Kuna kitu gani hapa? Huyu atakuwa anataka kunitoroka tena kama mwanzo. Sasa natakuwa nimfuatilie mdogo mdogo. Yaani mpaka leo nijue anaendaga na nani hapo ghetto. Ni lazima nimfuatilie. Subiri.
Yaani leo jino kwa jino, hamna kumwachia. Yaani leo ndo nataka kujua anapelekaga mademu kule au anafanyaje? Haiwezekani.
Yaani mimi naendelea kuchoka, yaani nachoka kabisa. Yaani kadri siku inavyozidi kwenda nakuwa mtu mwenye mawazo. Kwa sababu haiwezekani. Nimeanza kule mtaani kukufuatilia step by step, foot by foot. Nikasema ngoja leo nijue. Jamaa huwa kuna kitu waga ananificha. Nikasema labda kuna demo nampitia. Sasa nikasema ngoja nikufuatilie ili nijue. Lakini kwa hii hali niliyokuta hapa, kweli nimeamini. Nimeamini kwamba hata wewe hauhusiki pia. Sasa najaribu kufikiria ni nani anayefanya kitu kama hiki na anataka nini? Ana mpango gani na sisi? Kwa sababu haiwezekani ameanza kwenye mara atandike, mara aje apike tukutane na ugali, Yote anatufanyia hayo. Sasa nikafikiri labda ndo anafanya, kumbe hata hufanyi. Mimi sifanyi. Sasa anayefanya ni nani? Haya, ameamua kutuwekea hela. Hizi pesa nyingi, hizi pesa nyingi hizi. Ana mpango gani?
Yaani kiukweli hata mwenyewe sielewi, kwa sababu ukisema hiyo hatua kunifuatilia mimi, yaani mimi ndo nilikuwa nakufuatilia hatua kwa hatua, kila unapokunja Yaani mpaka kuna mteja leo nimemwacha. Ananiuliza, mbona niuzi? Nikamwambia leo siuzi kwa sababu kuna muda uko umekunja pembeni. Yaani sikutaka kukuacha hata kidogo. Yaani mpaka ule muda unaenda chooni, nimefika mpaka chooni nikachungulia. Inaweza kama umetoka huko chooni umetokea kwa dirishani umekuja nyumbani na mademu zako. Yaani sana tunarudi, yaani niko njiani nasema nataka nione leo kutatokea nini. Nafika hapa nikakutana na hela sasa hizo. So unafikiri nani kaeka hapo hizo hela?
Lakini hii si hela hii. Sasa kama tulikuwa tunatafuta pesa na pesa zimejileta. Wewe kitu unachokitafuta hapo kimekuja, unafikiri utakiacha? Kimekuja, kimepatikana. Yaani mimi nikiangalia hivi kiukweli kuna kitu kinanishawishi hapa. Si unaona jinsi ninavyomelemeta eh? Kuna kitu kinaniconvince nifanye. Lakini sasa sometimes nakuwa nawaza nasema ni sawa, zimetufuata. Au labda kuna wale masawaka wale wa zamani, ukisoma kwenye zile hadithi zile simulizi za zamani, tulikuwa tunasoma kwamba kuna joka huo lilikuwa linaibuka, linawagawia watu pesa, linakupatia, ukiingiza tu mkono mfukoni hivi unapata hela. Au na limekuja hilo joka. Hata kama sio joka, maybe itakuwa labda majini au manini, kwa sababu hivyo vitu vinakuwaga vipo. Sasa kama ni hivyo, maana kinataka kitu gani? Sasa mimi nikafikiria nikasema, au labda tumuite tu balozi aje tumshirikishe hili swala, aone na yeye anatusaidiaje, kwa sababu tunaweza kukurupuka alafu baadaye tukajikuta tunaishia pabaya kwa huu mtindo.
Hasa kwa kweli unamuita balozi eti kwa sababu ya hela. Yaani unamuita kabisa balozi masuala ya hela. Yaani mimi ndugu yangu misimo kabisa. Yaani sikudanganya hata leo kitandani hapo silali, najilalia zangu hapa chini. Kwa sababu unaweza ukalala hapo kitandani alafu ukakuta ubavu taratibu unaanza kuoza, taratibu unaoza. Na kwa kama zile hatua za mwanzo mwanzo Mungu anamuumba mwanadamu, akamtoa mwanamke kwenye ubavu wa kushoto. Kuna mkasubu na kutoa ubavu wako wote uko wazi, ametolewa mtu hapo. Umeona? Kumbe umelala hapo. Mapunye punye amekula ubavu wote huo. Umeona? Mimi ndugu yangu mimi hako. Yaani huko wewe kama unahusika mwenyewe uendelee. Mimi hapa chini leo hapa sakafu yangu leo. Mbwa ataning'ata vizuri. Hamna hata shida. Na kama ushirikina bora uwe ushirikina wa kike. Yaani ukiwa ushirikina dume hapa ndugu yangu, tunaanza kuweka vidole juu mtaani, vidole juu. Naitwa baada ya kuitikia na unaitikia be. Mama Ushe. Fanya haraka ise tuondoke. Poa, karibu.
Nimepita ofisini kwenu, naona hujafungua. Maana jana kuna nguo niliiona, niliipenda sana.
Ni kweli bana, leo hatufungui. Hatufungui kabisa kwa sababu kuna sehemu tunaenda.
Kwa mganga.
Ha? Amejuaje kama tunakwenda kwa mganga?
Nimejua tu. Kwa maana hata ukienda hauwezi kufanikiwa.
Ha? Wewe umejuaje?
Nimejua tu.
Maushi. Mwanangu sikiliza kwanza. Naomba nisikize vizuri. Weka kwanza hapa tuongee.
Mtakaje wakati tumetoka kuongea hapo muda unaenda?
Weka hapa, weka kwanza. Unasikia sasa? Kuna mdada Kuna mdada amekuja hapa, umeona? Akasema kwamba kuna mganga mzuri atatupeleka. Akasema ni mzuri sana. Yaani huyo mganga mzuri mno. Sijui unanielewa vizuri? Mzuri sana. Kwa hiyo huyo mganga mzuri alisema atatupeleka na sio leo, ni kesho kutwa.
Yaani mimi sikuelewi, yaani sikuelewi kabisa. Kwa sababu tumetoka humo ndani tumeelewana kabisa kwamba twende sasa hivi swala hili la haraka. Na wewe uko unaniita humo ndani unasema twende tunachelewa.
Naomba nisikize vizuri. Ndio mimi nikakwambia tufanye kesho kutwa kama alivyosema yule, kwa sababu huko kuna mganga mzuri kasema. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mganga mzuri alikuwa huko ndo atatupeleka yeye. Sasa ukisema tuende leo tutaharibu. Sababu mganga tunaenda leo mimi simwamini. Yaani mimi simwamini. Labda mganga huyo mwingine anasema yule mdada anasema na
Sasa wewe maneno yote tulikuwa tunapanga kule ndani tukaelewana kabisa kwamba twende ili swala ni serious kabisa, alihitaji mzaha. Alafu sasa hivi tena unakuja na hueleweki, yani sikuelewi nini shida.
Mimi naenda kesho kutwa.
Okay, sawa. Sasa naomba unisikilize. Wewe nenda kesho kutwa, fine. Mimi naenda sasa hivi muda huu. Kwa hiyo.
Lakini kumbuka subira uvuta heri ndugu yangu.
We, hapa si nyumbani hapa.
Sasa hapa nyumbani vipi? Kwani wewe upajui kama hapa ni nyumbani hapa? Ah, wewe sikiliza. Kama ndo mganga wako amekupa masharti hayo kwamba uje hapo uanze kunidanganya, si hapa ndo nyumbani, na akakwambia sijui utembee uchi hivyo, yaani mtu mzima unatembea uchi magoko yako wazi hivyo. Hivi una akili timamu kweli wewe? Au ndo masharti yako na mganga wako?
Kiwale, unajua mimi unanichanganya. Yaani sielewi kabisa yani kinachoendelea. Mimi nimetoka hapa nimevaa nguo, naelekea kwa mganga, hata kufika sijafika. Yaani hapo unavyoniona ndo naelekea, ndo niko kwenye process za kufika kwa mganga. Inakuwaje tena nimefika nyumbani hapa afu na maana yake kule mtaani sasa mimi wananiona mimi chizi. Au nimechanganyikiwa labda.
Sasa unafikiri wakuone chizi mara ngapi? Washakuona chizi, so wanione, wamekuona chizi.
Hii hapa, hii hapa. Hii ndio nilikuwa nimevaa hii. Hapo si suruali kwa. Hii ndio niliyokuwa. Naona hii shati, hii ya kwangu hii kabisa. Hii ndio nilikuwa nakwambia, hii ndio checks, hii ndio navy dark blue nilikuwa nimevaa mimi mwenyewe. Hivi mimi sina akili maana nitoke niende niko hivi. Sasa mimi nafikiri hapa kutakuwa kuna mchezo. Yaani tunachezeana tu. Hii sio hali ya kawaida hii. Yaani hapa kuna namna hapa haiwezekani.
Sasa hapa ndo napata jibu. Umeona? Kwa sababu gani? Ule muda tunaenda kwa mganga. Unasema tuende kwa mganga, mimi nimesimama hapa nje nakusubiria.
Sasa ule muda sasa mimi ule nataka kukuita na bwana tuwai, umeona? Sasa nikigeuka hivi nasikia anaongea kwamba mnaenda kwa mganga. Nikimuuliza umeongea nini? Mwambia mimi sijaongea kitu. Nasema hapana. Najiuliza huyu mtu anaongea afu nikimuuliza hajaongea kitu. Nageuka tena hivi. Anaambia hata mkienda kwa mganga amfanikiwi. Sasa mimi nikajiuliza, amejuaje kama tunaenda kwa mganga? Sio, umenielewa? Sasa ule muda tena nageuka hivi nikuite, hayupo, kapotea. Nikasema Mungu wangu. Sasa nikaa naogopa. Cha kwanza kajua kama tunaenda kwa mganga. Cha pili anaongea sio hata tukienda kwa mganga hamna kitu tunafanya. Cha tatu amepotea katika mazingira ni ya tofauti kabisa. Yaani sio kiumbe cha kawaida ujue. Sasa pale wewe unakuja hivi, umeona? Pale kashanikataza, hamna kwenda kwa mganga, hamna kufanya kitu chochote. Sasa ndio mimi nikamwambia bana, ndugu yangu mimi siendi. Sio kama kasema sijui siku tatu sijui hajasema, mimi ndo nimesema ndugu yangu mimi siendi kwa sababu nimeogopa. Alafu tena hapa naongea na wewe alikuwa amekaa pale. Ananiambia usimwambie kitu. Nikasema Mungu wangu, mimi sina makufa hivi. Umeona? Wewe ndo kangania nenda kwa mganga, nenda. Mimi nikasema ndugu yangu, nenda. Mimi siendi.
Aha. Ina maana yeye ndo kanifanyia, si ndio? Kafanya yote haya.
Licha ya hapo, umeona? Ulivyoondoka tu akaja hapa akaniambia ndugu yako nimemuona kaenda kwa mganga. Namuona yuko njiani anaenda kwa mganga. Umeona? Nikamwambia, ameenda kwa mganga. Akasemaje? Sasa mimi tuachane na hayo. Mimi bwana nakupenda. Umeona? Mimi nakupenda, nataka tuishi. Sasa tayari nimeshaona ni kitu ambacho kinayuka fiu fiu fiu, afu ananiambia mimi ananipenda.
Sasa mimi mnanihusisha vipi na mambo yenu? Nyie kama mnapendana, mpendane nyie wenyewe. Mimi ndo mnanifanyia hivi, mimi natembea uchi, mimi nizalilike kwa watu? Kwa sababu mnapendana, nyie mapenzi yenu ni ya kwenu huko, msinihusishe mimi. Kama wewe umeamua kuishi na jini, ishi na jini huko. Mimi msinihusishe. Sitaki, yani sipo kabisa kwenye hiyo kesi mimi. Sitaki kabisa. Tena mwambie asinizoee kabisa. Yaani achane na maisha yangu. Mimi
Sio mapenzi yetu. Hapo unanikosea ndugu yangu.
wewe umeniambia mnapenda, wewe si mnapendana? Anafanya hivi sasa ili nyie mpendane. Mimi mnanizalisha hivi kwa sababu gani?
Sasa mimi nimekwambia mimi nampenda yule.
Mnapendana, umeniambia mnapenda, anakupenda. Nyie fanyeni mambo yenu, mimi achana na maisha yangu. Leta shati yangu hapa. Ikunguru ya hela ya hela ya geke. Mami, ikunguru ya hela ya hela ya geke. Mami ye, bana bane bamalire mbula. Mami ye, bana bane bamalire mbula. Ikunguru ya hela ya hela ya geke. Mami ye, bana bane bamalire mbula. Kunguru ya hela ya hela ya haya geke. Oh mami ye, bana bane bamalire mbula. Oh mami ye, bana bane bamalire mbula. Oh mami ye, bana bane bamalirwe mbula. Oh mami ye, ikungulume lya hela ya hela ya haya geke. Mami ye, bana bane bamalirwe mbula. Mami ye, bana bane bamalirwe mbula. Kungulume lya hela ya hela lya haya geke. Oh mami ye, bana bane ba ikungulume lya hela ya hela ya haya geke. Mami.
Usisubutu kukimbia, kwa maana hata ukikimbia utaweza kunyanyua mguu wako. Hebu jaribu kunyanyua mguu. Njoo hapa. Njoo hapa.
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sina ugomvi na wewe kabisa, isipokuwa kuna kazi yangu nataka unifanyie. Nahitaji uongee na rafiki yako akubaliane na mimi kuhusu ombi langu.
Kwani nyinyi mnafahamiana?
Yeye anajua mimi nahitaji nini kutoka kwake.
Basi mimi nikafikiri labda kuna shida. Kumbe hamna shida, mimi niko tayari kwa lolote lile.
Usiponifanyia kazi yangu ipasavyo, hatutapata tena muda wa kukaa kuijadili.
Mama, mimi niko tayari kwa lolote lile, usijali, nitakusaidia kabisa.
Ukifanya tofauti, hautapata tena muda wa kukaa na mimi kuongea.
Eh?
Nadhani umenielewa.
JJ.
Ah, niambie Maushi.
Pia nasemaje?
Fresh.
Sasa naomba nipatie sabuni na mkate mmoja.
Sabuni kama kawaida yako eh?
Yeah.
Mambo ya usafi.
Yeah, safi.
Mkate 1000 eh?
Yes.
Ah.
Asante.
Maushi leo vipi? Mbona kaondoka? Sijamfungia, sijamwekea hata kwenye mfuko. Chencha ameacha.
Wapi? Aush! Haina haja ya kuwa na mawazo. Kikubwa fanya kazi yangu.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Wewe mkubalie. Yaani nakuhakikishia hawezi kukuzuru chochote. Ni sawa sawa, ni jini najua. Najua kabisa kwamba ni jini, anaweza akabadilika, anaweza akafanya miujiza yoyote. Lakini unatakiwa umkubalie kwa sababu ile ni zari. Subiri kwanza nikwambie. Usione watu matajiri hapa wanajenga majumba, wanamiliki si magari, wewe ukafikiri kwamba wanamiliki tu yani kawaida kawaida tu. Ni kama hivi staili hii unayoiona hivi. Sasa zari limeangukia kwako, ni zamu yako sasa kupata pesa. Sasa usiposhtuka mapema utashangaa zari linaenda kwa mwingine. Kwanza mimi ningekuwa nishakubali tu muda. Mtoto mweupe hivyo, unafeli wapi?
Yaani kweli nimeamini ndugu yangu unipendi. Kwa sababu gani? Yaani uko tayari kuniuza mimi kwa sababu si nzuri, si nini. Unaona kabisa mtu sio kiumbe cha kawaida, yaani kabisa, yani afu uko serious kabisa unasema eti mkubali, si ndugu yangu. Kwa unapenda mimi unikute nimekufa juu ya miti nimefungwa makamba huko kwenye shingo.
Sio mwelewa. Wewe sio mwelewa tatizo lako. Hivi kwani unafikiri hawa watu waliofanikiwa hapa mtaani, unafikiri watu wanatumia njia ya kawaida? Ni hawa hawa viumbe kama hao, unakuta kabisa amefuatwa, akamwambia hivi ni wewe, mimi sina kupenda kisha akakubali. Ndio maana unakuta yani sio wote waliofanikiwa majengo, 75% ya watu waliofanikiwa hapa wametumia njia hii. Kuna majini wa aina hii mbili, majini wazuri na majini wabaya. Sasa huu ni jini mzuri. Huyu ni jini mzuri kwa sababu amekuletea neema, yuko tayari kwa lolote. Yaani amejionyesha kabisa na watu wamejua kabisa huyu amekuja kwa mwili wa binadamu. Sawa, tunajua ni moto, lakini wale wabaya wanatumwa. Yaani mtu unatumiwa kabisa, unajikuta unajinyonga mwenyewe bila kutaka, unatundika nanili. Huyo ndo hao ndo majini mabaya. Lakini huyu amekuletea neema. Mimi nimeona kwa macho haya ya nyama na macho ya rohoni, yale macho ya tatu yale, kwamba huyu ni jini mzuri, huyu amekuletea neema. Wewe usije ukaona watu huku mtaani huku wanavimba. Yaani 75% ya maisha hapa duniani wanatumia njia hii.
Hata hao wachungaji si wanaokemea kemea si nini, toka pepo toka si toka nini. Mapepo yanayotoka ni yale mapepo mabaya. Na kuna baadhi ya wachungaji wanatumia hayo hayo mapepo ndio yanawasaidia. Lakini sasa tukapofika huko mbinguni ndio tutajua mbivu ni ipi, mbaya ni ipi. Baadhi waenda na wengine hawataenda. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo wachungaji wengine wanatumia kwa advantage ili hapa duniani. Kwa sasa na mimi nakwambia changamkia fursa. Yule mtoto yule kwanza unamwonaje kwanza? Mtoto mweupe, jicho kama gololi hivi, eh? Unafeli wapi? Mimi nahakikisha nasimamia kila kitu. Wewe kubali, hebu kubali uone sasa. Mimi nitakuwa nakusindikiza kila kitu.
Tutajuaje kama ni mwema?
Si anaonekana jinsi anavyokuja.
Tutajuaje?
Sawa na miujiza, lakini anaonekana kabisa kwamba huyu ni mwema.
Anakuja.
Analeta mafanikio.
Asa mwema mtu unaangalia ukirudi hivi mkuti mwema wewe.
Ndio, amekuja kibinadamu, lakini wengine wale wengine wanatumwanga wanakuja wanaua. Sasa wewe hajaja kukua, amekuletea sababu amekupenda. Hata wao wana haki ya kupenda. Wewe hujamsikia Zedianto alipokuwa anaimba kwamba
Kuna kitu nataka kuongea na wewe. Sina kitu kingine ninachohitaji kuongea na wewe zaidi ya kukuambia nakupenda. Niko tayari kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi tu kama utakubaliana na mimi. Hivi unanielewa? Maana watu unaitikia. Unaelewa ninachokiongea kweli? Nakupenda sana. Hiyo kutokea sijui kununua vitu kwako, sikuwa na shida na kitu chochote isipokuwa na kuhitaji wewe tu. Naona kwa sasa hauko sawa. Ngoja nikupe muda. Nitakupa.